بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. Alhamdulillah, kuendelea insha Allah na kitabu cha Bidayatul Hidaya ambayo mtu akiwa yakifuata ni namna ya kubadilisha wakati wako uwe wakati wako wote ni ibada. Sheikh alipanga vizuri kabisa kutoka utaamka mpaka ulale, kila wakati wako uwe unapata thawabu. Anasema namna ya kugawanya wakati wako baada kwamba umeswali asubuhi hapa msikitini, ukamaliza, ukakaa, ukaswali ishraqi na baadaye ukaswali salatu duha, alafu akasema walaysa baina at-tulu'i waz-zawali ratibatun min as-salawat. Baada ya tulu'i al-fajr mpaka zawal hakuna sala ambazo ni ratiba, zile qablia baadia zile haziko, illa hadhihi, isipokuwa zile zilizotajwa. Fama fadala anhu min awqatika. Sasa anakwambia ukishamaliza sasa, wewe asubuhi umeshaswali duha, umebakia na wakati wako, umekwenda kazini, alhamdulillah, lakini umekuwa na nafasi, umekuwa na wakati wako. Anasema falaka fihi arba'u halatin, gawanya wakati wako kufanya mambo haya manne. Ama uwe kwenye hali fulani, ukishindwa hali hiyo nenda kwenye hali fulani, ukishindwa hali ya pili nenda ya tatu, ukishindwa ya tatu namna ya nne. Sasa anasema ya kwanza, wa hiya al-afdal, kwenye hali hizi nne, ya kwanza tulieleza ndiyo bora zaidi. Akasema antasrifahu ila talabi al-ilmi an-nafi'i fi ad-din, kutumia wakati wako uliobakia baada kwamba umeswali faradhi zako, umeswali ishraqi, umeswali duha, uko free. Anasema uwe ni mwenye kuzengea elimu ambayo ni nafi' fi din. Akaendelea akaeleza ilmu nafi' ni ipi ambayo itasababisha wewe kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi, ni ile yenye kusababisha wewe kuangalia mambo yako, aibu zako kabla kuangalia aibu za wenzako. Mara nyingi macho yetu huona aibu za watu, fulani ni hivi, binti yake ni hivi, mke wake ni hivi hivi, ni kama wewe umesalimika kwamba wewe ni maasum. La, ukiangalia angalia aibu zako kabla za wenzako, ni itakuwa. Anasema wayazidu fi ma'rifatika biibadati rabbika. Ilmu nafi' ni elimu inayokusababisha wewe kujua namna gani itaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakusababisha wewe usiwe na pupa zaidi kuipenda dunia, kuipenda hii dunia. Kitu gani kitakusababishia? Ni kupata elimu, kujua ile thamani ya dunia. Ha? Alafu akasema na ya kusababishia kwamba uwe na pupa na akhira, kwamba akhira ndiyo mahali pa kuishi, ndiyo mtu uwe na pupa ya kupamba mahali ambapo utaishi milele. Ukiwa wewe umeingia kinyumba ni kitemporary, umeambiwa anytime utakura. Sasa wewe ikiwa unazo laki zako moja ukaenda zote ukapamba hiyo nyumba, ukishamaliza kupamba waambiwa haya ni kuondoka sasa. Na ikiwa pesa hizo unazo ukaifanyia hii nyumba kiasi, najua ni temporary, si yangu, si kwangu, ni nyumba ya mwenyewe, mimi nikachukua 10,000 15,000 nikaipamba pamba ikawa ni kiasi mzuri, zile nyingine nikaiwekea nyumba yangu. Mimi mfano na nyumba yangu hapa majengo ya mtu nimekodisha, mimi nimekodisha, najua anytime yangu ishamali yaendelea kujengwa, anytime mimi naenda kule, anytime, hata wiki moja wiki mbili naenda kule na laki zangu moja. Sasa itakuwa ni ujinga kuchukua zile zote kuziweka pale, Ikiwa wewe waweza kusevu 80,000 ukazipeleka pale na hapa ukaendelea kuishi vizuri. Ndio hivyo masahaba, mmoja kwenye masahaba alipotembelewa nyumbani kwake akaulizwa, mbona hatuoni mafanicha makubwa makubwa, mambo makubwa makubwa? Akaambia, nimeyapeleka kwa nyumba yangu ile nyingine, ile nyumba yangu ya hakika ambao ni yangu. Hapa mwenyewe aliniambia mimi saa yote nitakutoa, saa yote without notice. Sisi nyumba wa mtu atolea kwa notice, without notice nitakutoa nyumba yangu, basi kaa wewe, kaa chonjo. Sasa akasema mimi sitakuwa ni mjinga ikiwa pesa zangu zote nimezipata nikatia nyumba ya huyu, ile yangu nikawa naiharibu. Sasa akasema hiyo ndio dunia. Akasema dunia, wewe nyumba uko hata notice upewi. Malakul maut ghafla peleka gari kumbe ndio hapa mwisho. Uko chooni mara ghafla, uko kwenye sala kungojea kumaliza, uko wala popo taabani, hupati notice. Ndio akawa masahaba wanapamba nyumba yao ya akhira. Akasema kule ndipo pa kuishi milele. Basi ukiwa una uwezo hakikisha usiharibu akhira yako kuendelea kuipamba dunia yako. Sasa elimu nzuri ni elimu ambayo itakusababisha ikutie pupa ile uzuri wa akhira. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye pepo, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sema kuna haya mambo matatu kule peponi ilipokuwa mzuri, fiha ma la aynun ra'at, hata siku moja jicho lako halikuona. Kuna mambo ulioandaliwa na Mwenyezi Mungu hata siku moja hujayaona. Wala udhunun sami'at, hata kuyasikia ni kitu gani kizuri kiasi gani, hata sikio lako halijasikia. Wala khatara ala qalbi bashar, wala hata hukuwaza hata siku moja kilio kuwa ni kizuri kiasi gani. Na ahadu salihin akalipoulizwa uzuri wa pepo nini, alisema kwamba yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya pepo utaweza kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, raha yake. Sasa anasema elimu umepata wakati uwe mwenye kujifundisha ile elimu itakao kufanya wewe kumwogopa Allah, itakao kufanya wewe kuijua thamani ya dunia na kujua uzito na thamani ya akhira. Hiyo ndio elimu mzuri ukajifundisha, na asema ukawa mwenye kupata ile elimu, usiwe mwenye kuitumia kutafuta dunia. Umekuwa ni alim, umepata elimu, watafuta cheo, watafuta wakubwa wakufanye haya, ufanye vile na nini na ile, na wafanya kuwaridhisha wao, toa fatwa za kihivi hivi na nini, kutafuta dunia. Ukiwa umefanya, fanya kwa ikhlas na kutafuta radhi za Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema ikiwa umepata ile elimu, sasa umepata ya kwanza, baada ya kuipata ile elimu ni kwamba uitumie ile elimu mwenyewe ikupeleke kwenye mambo ya kheri. Na baada ya kwamba wewe mwenyewe umeitumia, lingania watu kwenye ile elimu, waonyeshe njia ya sawa, njia ya Mwenyezi Mungu, namna gani utampenda Allah, namna gani utamwogopa Allah, namna gani utajua thamani ya hii dunia haina thamani sana, namna gani utajua thamani ya akhira. Sasa lingania watu kupitia hiyo elimu uliyojifundisha, lakini baada ya kuitumia mwenyewe. Akasema na ukiwa ni hivyo, mwenye kuwa wewe mwenyewe umejifundisha, una elimu sasa na unatumia ile elimu na ukawa unalingania watu, watakia watu khairi. Sheikh anasema falidhalika yud'a adhiman fi malakuti samawati, huyo anaitwa mtukufu, mtu ana daraja kubwa mbinguni, ana daraja kubwa. Sasa anasema baada ya hapo, faidha faraghta min dhalika kullihi, baada umemaliza sasa kutafuta elimu, umepata na unalingania na watu na wewe pia unatumia. Asema wa faraghta min islahi nafsika, ushaitengeza nafsi yako, umejua dhahiran, umejitengeneza Wa batina, ndani umesafisha moyo wako, huna chuki, huna hasadi, huna hikdi, huna nini mabaya, watakii watu mabaya. Anasema wafadala shay'un min awqatika, baada kwamba wewe umejirakibisha, sasa umebakia na wakati, ni utumie vipi? Sasa anasema fala ba'sa an tashtaghila bi'ilmi almadhhabi min alfiqh, hapo hakuna shida sasa kutafuta elimu ya fiqh, ambaye anasema litaarifa bihi alfuru', kujua furu'. Al-usul ni aqida, aqida kumjua Allah, kujua yote aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-furu' sasa ni fiqhi, namna gani tatawadhi, namna gani taswali, kitu gani kitanivunja udhu wangu, mambo gani. Sasa umepata sasa wakati zaidi. Sasa anasema jifundishe litaarifa bihi alfuru' an-nadira fi al-ibadat, kuna yale mambo ya zaidi sasa kwenye ibada zangu nitafanya vipi, ya haji nitafanya vipi, ya umra nitafanya vipi, saumu yangu vizuri na mengine mengine. Sasa anasema wa tariqa tawassuti baina al-khalqi fi al-khusumat, na ujifundishe namna gani utakuwa ni mtu mwenye mwadilifu. Watu wameteta, watu wamenini, namna gani utamwogopa Mwenyezi Mungu? Usimfuatilie huyu wala huyu, uwe katikati, uangalie haki wewe, ujifundishe hivyo. Inda ikbabihim ala shahawat, wanapokuwa wanapondokea kuanguka kichwa kichwa kwenye kufuata raha za dunia, starehe za dunia. Hakuna manake pepo na moto. Moto unaingia na pesa zako, hakuna kuingia motoni bure. Ukitaka kulewa lazima ununue, ukitaka kuzini umpe, mnunulie credit, lipa hoteli, fanya haya na yale. Ukitaka kuua tafuta nini, bunduki, nunua, fanya nini. Ukitaka kumuumiza mtu mlipe huyu, fanya moto hakuna kuingia bure, na pepo ni bure. Ukaa msikitini upate bill, mwisho mtu akawa ameketi mlangoni, haya umekaa masaa 5, lipa kitu fulani. Lakini umekaa hoteli ukafanya zinaa, umependa ukaendelea usiku wa pili pia, haya umekaa masiku mawili sasa, lipa ni bili. Haya, baada ya kukaa pia kwenye friji kulikuwa na juisi fulani na kitu fulani mmetumia, haya lipa. Mmeingia klabu pale juu mkafanya na nini na nini, lipa, ni kulipa. Lakini pepo kuja kutawadhi, maji ni bure, utasali ni bure, utafunga ni bure. Sasa na kusoma Qur'ani, hakuna mtu atakuwa wewe kitabu hichi umekichukua ukasomea na kila kitu, sasa lipa. La, ni bure. Sasa pepo kuingia ni bure na moto ni pesa. Lakini mwanadamu alipokuwa ni mbaya, hakuna sahali inayoenda mbio kutumia chake kwenda motoni. Wewe ukiangalia pepo na moto kwenda haraka ni ipi? Ni motoni. Fanya hivi, fanya vile, mwanadamu shahawati kuzifuata matamanio ya nafsi yako, fanya hivi, fanya hivi, starehe na hivi, fuate shetani, utakwenda motoni haraka. Lakini pepo lazima amka alfajiri, toa sadaka, funga kanja, nenda haji, wacha kazi zako, funga, fanya, wacha kazi zako haraka nyumbani, kimbia msikitini uswali na nini. Sasa anasema fadhalika aidan ba'da alfaraghi min hadhihi almuhimmat min jumlati furudhi alkifaya. Kufanya hayo namna ya kwamba watu wamepigana, wameteta, wamenini, kwamba wewe uko katikati wajaribu kutafuta sulhi, watu wanaenda kufanya mabaya, watafuta njia kuonyesha njia za kheri na nini. Anasema haya yote ni kwenye furudhul kifaya, ni lazima, ni faradhi. Kuna fardhu aini na fardhu kifaya. Fardhu aini yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tariku, kama Ijumaa ni fardhu aini, ukienda utapata thawabu, ukiwacha utapata madhambi. Sasa ana na fardhu kifaya, mfano kumsalia maiti ni fardhu kifaya.
Kwa Waislamu ni lazima, ni faradhi. Lakini akatokea watu wakamsalia, wengine wote mjini hawapate madhambi, huwa ametoshelezwa. Lakini ikawa hakuna mtu ametokea kwenda kumsalia ama kwenda kumzika na nini, mtapata madhambi wote kabisa. Sasa anasema haya mambo pia ni fardhu kifaya. Sasa baada ya hapo anasema umejifundisha elimu, umejifundisha mazuri, fa idha da'atka nafsaka ila tarki ma dhakarnahu, sasa nafsi yako ikawa ya kushawishi kuacha haya mambo ya kheri, min al-awradi wal adhkari, dhikri uliofundishwa asubuhi, ufanye adhkari fulani, istighfari fulani, msalie Mtume, fanya hizi na zote, ukawa umekuwa mzito sasa ha? Istithqalan bidhalika, umekuwa mzito kwenye kufanya mambo hayo ya kheri. Umejifundisha asubuhi, mimi nasoma Qur'ani kiasi fulani, namswalia Mtume mara kadhaa, istighfari mara kadhaa, mara tu ukawa ni mzito mzito. Anakwambia fa'lam, basi ujue anna shaytana al-la'ina, shaitani huyo aliolaaniwa, qad dassa ila qalbika, ameingia, ameifinika, ameiweka moyo wako addaa maradhi addafina, maradhi yalozikwa, maradhi fitna, maradhi yalofichika. Sasa akawa anakufanyia nzito ibada, adhkari, Qur'ani, nini zote zinakuwa mzito. Anasema na inakuwa huwa hubbul mali, sasa na kupenda mali, waljahi fa iyyaka, anatutahadharisha Sheikh anasema tahadhari sana, an taghtarra bihi, usighurike na shetani kwenye mambo yake, akufanye hivi, akupeleke hivi, wewe lakini ni busy, wewe lakini umechoka, wewe siku zote usoma Qur'ani, leo pumzika, leo hivi, akakughuri shetani. Fatakuna dhuhkatan lahu, atakuwa yeye amekuharibia mambo yako, akae kando akucheke, nishamharibia kila kitu, kila kitu nishamharibia, akaya kucheke. Fayuhlikaka, akuangamize. Sasa amekufanya wewe kuacha haya mambo yako ya kheri, sasa shetani aanze kukucheka. Fatakuna dhuhkatan lahu, shetani aanze kucheka. Thumma yaskhara minka, akufanya dhihaka. Mambo gani huyo afanya? Kama moja semekana alimwona shetani, akamwona na amebeba mifunguo mingi, akasema ni ya nini haya? Akaambia hii ni kila mmoja mimi na ufunguo wake, fulani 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 fulani, ufunguo wake. Na yeye ni mtu abid. Akaambia na mimi una wangu. Akamwambia twende nifuate, nitakwambia, nifuate nitakueleza. Akamfuata kutoka asubuhi, akamwambia wewe nyamaza tu, nifuate tu, angalia kama atakujua ufunguo wako uko wapi, wewe niangalie. Akaenda na yeye, akaenda yoenda kwa huyu ufunguo wake, huyu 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 huyu, mpaka kumfikisha jioni. Akamwambia sasa niambie. Akamwambia wewe hata uhitaji ufunguo, wewe nimekuachisha salatu dhuhuri, nimekuachia saa asri mpaka magharibi, hata uhitaji ufunguo, wewe nakuchezea hivi tu, wewe nakuchezea na kidole tu, hata ufunguo uhitaji. Sasa hukucheka, hukufanyia dhihaka. Ndio anasema utahadhari sana uwe wachezewa na shetani, akawa yuwastarehe kuangalia huyu mwanadamu, angalia shamharibia, ameamrisha kusujudu Mwenyezi Mungu amewacha, Qur'ani amewacha, adhkari amewacha, alfajiri amejilalia akanifuata mimi, akakataa mwito wa Mwenyezi Mungu, hayya ala salat, hayya ala falah, as-salatu khairun minan nawm, ameacha yote akanifuata mimi. Ya kucheka na kudharau shetani. Sheikh anasema fa iyyaka, utahadhari sana uwe umejiweka free akuchezechezee shetani. Anasema wa in jarrabta nafsaka muddatan fil awradi wal ibadat. Sasa umejaribu wewe, una muda mrefu unafanya ibada zako vizuri, unafanya nyiradi zako vizuri, wasoma Qur'ani zako na kila kitu. Wa kanat la tastathqiluha kasalan anha, na wala haiwi mzito kwako kama huwa kwanza, Amejifundisha na nini, lakini yamekuwa ni mazito, mara hafanyi hiki mara hafanyi kile. Alisema huyu ametawaliwa na shetani. Sasa wewe ukawa umejifundisha nyiradi zako, Qurani yako, wakati unaamka siku fulani nafanya mazuri fulani, nafanya hivi na hivi, na waona si mazito kwako, wafanya alhamdulillah. Asema walakin dhaharat raghbatuka fi tahsil alilmi an-nafi'i, lakini wewe wafanya nyiradi, wafanya zote na kila kitu, mara wataka kutafuta hiyo ilmu nafi' walam turid hiyo kuzengea elimu. Ukiwa tu wewe ni mtu wafanya adhkari zako, wasoma Qurani yako, wafanya zote hizi, lakini sasa ukajiona sina mimi afadhali nitafute elimu sasa, niwe na elimu nifanye. Akasema wala turid bihi illa wajha Allah, na hiyo elimu naitafuta hiyo elimu nijifundishe, na natafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Insha Allah nikipata hiyo elimu mimi nitatumia, nifundishe familia yangu, nilinganie watu, nipate radhi za Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa sawa. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sema Mwenyezi Mungu watu waumini atawainua daraja zao peponi, lakini utul ilma darajat, unaambiwa daraja nyingi sana. Wanazuoni wengine wanasema daraja ya mtu normal na huyu mwenye elimu ni 500, daraja 500, kila daraja moja miaka 500. Huyo mtu aliopewa elimu ana sharaf, alimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatumia na akawalingania wenzake. Sasa akasema walam turid illa wajha Allah Ta'ala wad dar al-akhirah, mimi najifundisha elimu kutafuta na kupata radhi za Allah, kujua namna gani nitamaabudia Mwenyezi Mungu vizuri na kujenga akhira yangu, nifundishe, nifanye da'wa, nifanye haya, natafuta hii elimu kwa ajili ya radhi ya Mwenyezi Mungu na akhira. Sheikh akasema fadhalika afdalu min nawafilil ibadat. Sasa hiyo kujifundisha elimu, kuwa na elimu ni bora zaidi ule wakati utumie kwenda kusali nawafil ibadat. Maanake wewe ukiamka usiku ukasali rakaa mbili umejinufaisha wewe mwenyewe, lakini ukaenda wakati ule ukajifundisha kitu kwenye dini na wanufaisha watu wote, ni bora. Wanasema ni bora zaidi kwenye, ndio hata wengine wanasema raka 1000 na mlango moja elimu ni bora, mlango moja elimu utawanufaisha wangapi na wangapi? Si peke yako, zile takunufaisha tu wewe peke yako. Na anasema fadhalika, kule kutafuta elimu ya kunufaisha watu na wewe kunufaika, kutafuta radhi za Allah, ukiwa elimu ambayo itakusababisha wewe upate radhi za Allah, ipambe akhira yako, basi hiyo ni bora kutumia wakati wako kufanya hayo kuliko kusali hizi nawafil ama ibadat za nawafil kuzifa, mahama sahhat laka niyya, lakini mpaka nia yako iwe ni sahihi. Mimi natafuta hii elimu kutafuta radhi za Allah, si mimi nitasimama, hawa watu wanatetetesha watu, mimi nitashindana na wao, nitaonyesha mimi, wacha nimalize tu kusoma, wacha na mimi nitatoa mahutba, watu watanishangaa, watu ni dharau watu, utumie ile elimu kutukana watu nini na kila kitu, ukawa nia yako ni hiyo, ni nia mbaya. Lakini ukawa ni nia ni ikhlas, mimi nafanya kwa radhi za Mungu, wallahi ndugu yangu umefaulu hapa duniani na akhera. Mwenye elimu hapa ni mtukufu na huko akhera ni mtukufu kabisa. Sasa asema walakini sha'na fi sihhati niyya, muhimu makubwa hapa ni nia kuwa ni mzuri. Ikiwa nia yako ni mbaya ni hatari. Tulisema mtu aliyekwenda jihadi akawa nia yake ni mbaya, alitaka watu kwamba waseme kwamba huyu mashaallah, akapelekwa motoni. Tajiri aliyojenga mazuri akafanya, akalisha, akafanya, nia yake ni watu waseme kwamba huyu yuatoa, yuafanya na nini, ni mkarimu, akaenda motoni. Mtu mwenye elimu yake yuafundisha, yuafanya na kila kitu, akawa nia yake ni watu waniseme mashaallah, nia yake ni kutafuta furaha za watu tu, akaenda motoni. Sasa nia ni muhimu sana.
Jambo la kupeleka peponi la badilika la wasababu kwenda motoni. Umejenga msikiti, umesaidia mayatima, umefanya haya na yale, lakini atafuta sifa tu wewe kwa watu, huna hata hamu na Mwenyezi Mungu wala ufanyie Mwenyezi Mungu. Taambia mimi si uliofanyia wale, nenda kachukue kwao, huna chochote hapa kwetu. Sasa ukifanya, tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fa idha lam tasihha, ikiwa hiyo nia yako haikusihi, si nia mzuri, fahiya ma'dinu ghururil juhal, hapo basi ni chombo ama ni sehemu ya wajinga. Umepata ile elimu, lakini wewe ile elimu yako umeitafuta na kuipata si kwa malengo yake ni mabaya, si kumridhisha Mwenyezi Mungu wala kujenga akhira yako. Ni mimi nitashinda na watu, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya vile na kila kitu, watu watanijua mimi mzungumzaji, ukawa wewe umefanya hayo, utakuwa anasema ni sehemu ya ujinga. Wa mazallatu aqdami rijali, anasema na ni matelezo watu huwa matelezo ya miguu ya watu. Huwa wewe papo umetoka kwenye njia sawa, huyo shetani ashakuchota, ashakuharibia nia yako. Maskini wewe afundisha umri wako, watoa makhutba, watoa fanya haya na kila kitu, lakini ile nia ni mbaya. Kumbe mwisho utaambiwa umezungumza urongo, mpelekeni motoni, waliyadhu billah. Sasa muhimu saa zote waambiwa, ukifanya jambo angalia nia yako mwanzo, mimi nafanya hili jambo kwa nini? Ikiwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu endelea, ikiwa wafanya kwa ajili ya watu wacha. Na ukiwa umelianza lile jambo umefika katikati, angalia tena nia yako. Je, hii nia yangu yaendelea kuwa ni kutafuta radhi za Allah? Na kama sio, omba msamaha, omba Mwenyezi Mungu akusaidie, ha? Alafu endelea. Na mwisho ya amali yako rakibisha tena nia, hakikisha nimefanya kwa ajili ya Allah. Naam, sikufanya kuna watu hivi na hivi, ama nimefanya kwa la. Anza kutubia kwa Mwenyezi Mungu, uwe umemaliza ile amali kwa nia mzuri. Amali kidogo itakuwa ni kupata daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya kwanza tulisema kutumia hali ni nne. Ama hali ya kwanza ni kutafuta elimu, kutafuta na upate radhi za Mwenyezi Mungu na akhira. Ama uitafute hiyo hiyo elimu ukawa watafuta makubwa ya dunia, utajiharibia dunia yako na akhira yako. Sasa ule wakati wako uliobakia, tafuta elimu, lakini nasema iwe ni elimu yenye kunufaisha watu, ikunufaishe wewe na ijenge akhira yako na upate radhi za Mwenyezi Mungu. Alhalatu thania, umebakiwa na wakati, hutafuti elimu sasa. Akasema alla taqdira ala tahsil alilmi, na huwezi, ni mtu mzima, ni mtu uko very busy na kazi, ni mtu wewe ukiamka tu saa moja wewe tayari ushakimbia kazini. Sasa utapata vipi wakati wako utumie vizuri? Elimu siwezi, ni mtu mzima, hazipandi wala nini wala sina time. Anasema sasa, walakin tashtaghilu biwadhaifi alibadat, wadhifa za ibada nyingine tafuta. Min adhikri, sema tu subhanallah, uko kazini wewe, subhanallah subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah, tamla almizan, mizani yako inakuwa mzito siku ya Kiyama. Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim, subhanallah bihamdihi subhanallah al-azim, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ikiwa hukuweza elimu, sasa wewe huyu ulimi wako uendelee kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema hali ya kwanza ni kutafuta elimu ndiyo bora. Hukuweza, basi ule ulimi wako uwe unaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal qiraati, usome Qur'ani, usome vitabu vyenye elimu, upate elimu. Watasbihati wassalawati, sala raka mbili, umepata nafasi umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, usali sala nyingine. Huna time ya kutafuta elimu, lakini wakati wako ujaze na mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema fadhalika min darajati alabidin. Sasa hii daraja ya pili Ni daraja ya al-abidin, watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini hawana elimu. Yamwabudu, yamsalia Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mrefu, yasali rakaa 100, yafanya haya na yale, lakini ibada yake na ikipimwa na ibada ya mwenye elimu, shetani asema maabidi 1000, maabidi 1000 na mwanachuoni moja. Shetani amuogopa mwanachuoni moja moja tu. Hawa maabudu wa maabudu wa maabudu hawana elimu, wanaswali, wanafanya adhkari, wanamswalia Mtume, wanafanya nini, lakini shetani amuogopa mtu mwenye elimu moja tu kuliko wale maabidi 1000. Sasa akwambia, ikiwa wewe wakati wako ugawanye mahali panne, ya kwanza ni kutafuta hii elimu, ujisaidie na usaidie wenzako. Umeshindwa, sawa, basi uwe mjinga, lakini uendelee kumtaja Mwenyezi Mungu, ufanye adhkari, uswali sala. Umepata wakati wewe hata rakaa 100, twende usiku, amka, sali Qur'ani zako, soma, hata kama huzielewi zile Qur'ani, wewe endelea tu. Lakini anasema fadhalika min darajati al-abidin wa siyari salihin. Al-abidin hawa ni watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu, sasa si wanazuoni. Wasiyari salihin, lakini hii ni njia ya watu wema kumtaja Mwenyezi Mungu wakipata time, hata kama na ana elimu amtaje Mwenyezi Mungu, afundishe, asome Qur'ani, azkari, pia amke usiku afanye hii njia. Sasa nakwambia ni njia ya watu wema. Watakunu bidhalika aidan min alfaizin, kwenye hii njia kupitia kwamba wewe hukujifundisha elimu, ni mtu mzima ama akili zako hazichumi, lakini ukawa wewe mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati wako unaotumia kwenye swala, kwenye mambo ya kheri, kwenye nini, anasema pia hiyo njia aidan min alfaizin, utakuwa wenye kufaulu. Sasa anasema alhalatu thalitha, umekuwa wewe hali ya kwanza umebakia na wakati huwezi kutafuta elimu na huwezi sasa kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa anasema antashtghila bima tusilu bihi khairan ila almuslimin, huwezi wewe uko tu na nini, basi uwe mwenye kuwafanyia watu khairi. Kwa njia hiyo pia utafaulu. Msaidie huyu, fanyie huyu khairi, mfanyie yule khairi na nini, watu shikanisha kizazi na watatulie watu shida zao. Watudkhilu minhu sururan ala qulubi almu'minin, nyoyo za watu uzitie furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa khairun nas, bora ya watu nani? Akasema anfa'uhum linnas, ni yule anaonufaisha watu zaidi kwenye khairi. Akusaidie hapa, akusaidie pale, una haja yako, una mambo yako. Huyu wewe hukuweza kuwa na elimu na hukuweza kuwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya amali nyingi, basi wewe endelea kusaidia saidia watu, kufurahisha watu. Umemwona huyu mfurahishe, umemwona huyu msaidie, maneno mazuri, akhlaqi nzuri. Asema au tuyassira bihi al-a'mal as-salihata lis-salihin, wafanyie watu wema amali yao waweze kufanya sahali. Kama hawana msikiti wajengee msikiti. Una elimu ama nini, hawana vitabu waletee vitabu, hawana maji wasahilishie. Kama mtu mema aenda lisali moja mzima kutafuta maji, wewe fanya njia. Kama una kisima unaweza kufanyia, mfanyie. Kama aweza kumletea, mletee. Yeye awe ni yeye yuamtii Mwenyezi Mungu, na wewe upate thawabu kupitia njia hiyo. Akasema ka khidmati alfuqahai wasufia, kama kuwa na khidma ya watu wenye elimu. Mtu mwenye ilmu ukawa msaidia, wamsaidia hapa, wamsaidia pale, uwe ni khadim, sayyidun nasi khadimu. Mtume wa sallam, bora ya watu ni yule anaofanyia watu khidma. Nikusaidie nini? Mimi naenda sokoni, wahitaji kitu fulani, wahitaji nini? Mtu mwenye kufanyia watu khidma. Ama wanazuoni, kuna watu mashaallah huwa amejitolea, huyu ni shekhe, mimi nitamtumikia shekhe. Wallahi, kwa njia hiyo pia anapata. Ni kama wale huwa malaika watu wameketi wanagawanya sasa zile thawabu na daraja, lakini kuna mtu tu ameingia tu ghafla hivi kidogo, anambia ewe Mola, huyu lakini ameingia tu kighafla tu ameketi, ilikuwa hata hana hizo nini. Akamwambia haulai alqaumi la yashqa fihim jalisuhum, Hawa wale waloketi zile nuru zao, na yule ambaye yuko hapo karibu pia hupigwa tochi na yeye akapata zile thawabu. Sasa na wewe ukawa na yule mwanachuoni, wamfanyia khidma, wamsaidia, wamfanyia kupitia njia hiyo, yeye watumia nguvu zake kumtia Allah, na wewe sasa utapata thawabu. Maanake umeshindwa kuwa wewe mwanachuoni, umeshindwa wewe kufanya adhkari na nini. Sasa wewe endelea kusaidia watu. Anasema wa ahli din wa taraddudu fi ashghali, mwendo ukirudi wewe kutafuta kusaidia Islamu watu, kusaidia watu wema, kusaidia wanazuoni na wengine. Lingine nisema wasai fi it'ami alfuqara'i wal masakin, kwenda mbio wewe kutafuta njia ya kulisha maskini. Umeshindwa, huna njia, wapata pesa zako kidogo, wewe ufanye, huna elimu wala utaki, ama huna time ya kufanya adhkari, ni mtu aende na biashara zako, umepata pesa, umepata nini, kila kitu, basi haya, hata maskini asaidie. Kuna lori yako, mbebe mtu umlete, umembebea mtu makaa, umemfanyia mtu hivi, umepata pesa kidogo, pia wasaidie na wale maskini, walishe watu na nini. Asema Mwenyezi Mungu aliwasifu, na moja kwenye khidma kubwa ni kuwalisha maskini. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran inma nut'imukum liwajhi llah. Kwenye kulisha chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam sema haya mambo fanyeni, mtaingia peponi kwa salama. Afshu salam, ukiona watu toeni salamu, uliomwona wamjua umjui, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ukacheka pia, tabassumu kali akhi wajhi akhika sadaqa. Endelea tu kucheka, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endelea tu, afshu salam, wasilu al-arham, vizazi, shikanisha vizazi, ndugu yako mpe maneno mazuri na nini, shikane naye, hataki kuzungumza na wewe, endelea. Wa it'amu ta'am, lisha maskini. Wasallu bil-layli wan-nasu niyam, bil-layli wan-nasu niyam, na watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa mkifanya mambo kama haya. Sema enda mbio kwenye kulisha watu maskini. Ina faida kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema moja kwenye thawabu ya kuwa mtu yafunga ni usamehewa madhambi yake yote. Ukifunga wasamehewa. Man sama ramadhana imanan ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa man fattara sa'iman, na mwenye kumlisha mtu ambaye anafunga, falahu ajru, yeye ana ajri, ujra kamili kama ujra wa yule aliyo nini kabisa. Usimpatie iftari mtu fulani, una ujra wake kamili, na yule yapata kamili na wewe wapata kamili. Ni thawabu kubwa sana za kuwa wawalisha maskini wako mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kushilisha maskini ama mayatima alisema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, kama hizi vidole hizi viwili tutakuwa jirani pamoja. Umepata vipi? Kumsimamia na kumlisha maskini na yatima. Manake anasema lingine, kwenye wakati wako ambao hutaki kutafuta elimu, hutaki kufanya adhkari, namna njia nyingine kutafutia thawabu baada ya kwamba walisha watu, wataraddudu ala almarda bil'iyadati, uende kila mara kwa mara kutembelea watu wagonjwa, kuwatembelea wagonjwa. Kwenye Riyadhus Salihin utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa asubuhi hufuatwa na malaika 70,000 wakamwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu mpaka jioni. Na ukaenda jioni kumtembelea mgonjwa utapata malaika 70,000 wakuombee wewe maghfira mpaka asubuhi. Uendelee wewe, malaika 70,000, nenda tu jirani fulani Muislamu, nenda hospitali kuna Muislamu na nini, malaika 70,000 wanaendelea kukuombea wewe. Anasema wala aljanaizi bitashii, na umeona jeneza na wewe fuata zile jeneza, uendelee kusindikiza zile jeneza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusalia jeneza falahu qiratu, na mwenye kusalia na akaenda kuzika falahu qiratani, mbili, thawabu ya majabali mawili, kila jabali moja kama jabali Uhud. Mwenye kuwa umeona wewe una time msikitini kwa sala jeneza, Utapata qirat, na ukawa umemsalia ukafuata mpaka kwa mzika, ukawa qiratani mbili, na kila moja Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Jabal Uhud. Nenda karibu na Madina, angalia Jabal Uhud ilipokuwa kubwa, ni kubwa la ajabu, thawabu zake utapata. Sema sasa hizi tumia njia kama hizi kuchota thawabu, kujenga akhira yako. Fakullu dhalika afdalu min an-nawafil, hizi zote tulizozitaja ni bora kushinda wewe kusimama tu peke yako kusali sunna, ni bora zaidi kuliko manake. Utaona kila mambo ya kheri kuna kulishana chakula, Ramadhani watu kufuturishana, udhiya watu kulishana, watu Idi watu kulishana, kila mambo ya kheri. Kwenye harusi watu kulishana, ile sadaka ina baraka, kutoa sadaka kulishana ina baraka. Sasa anasema fa kullu dhalika afdalu min an-nawafil, kufanya haya yote, kusaidia watu, kufanya haya, kufanya yale, msaidie huyu, ukamtatulia mtu shida zake, ambie utatatuliwa shida zako siku ya Kiyama. Leo shida za dunia kidogo, huko siku ambapo mamako hawezi kusaidia, babako hawezi, mtoto wako hawezi, zije zile shida ulozisaidia watu hapa duniani, na wewe utatulia mambo yako siku ya Kiyama. Anasema fa inna hadhihi ibadatun, hizi pia tulozitaja ni ibada. Tembelea maridhi, kulisha watu, kusaidia watu, hizi pia ni ibada, anazipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fiha rifqun bil muslimin, kwamba ni upole na rahma kwa Waislamu. Ukamsaidia mtu, ukamtembelea mtu maskini yuko tu peke yake na nini, ukaenda ni mgonjwa, akafurahi kumtembelea kwako, apata thawabu na malaika 70,000 wale wakuombea wewe maghfira. Sasa anasema hali ya mwisho, rabia, alhalatu rabia. Ya kwanza tulisema tafuta elimu ndio bora, uwe mwanachuoni, tumikia dini, fanya. Ulishindwa, anza kumtaja Mwenyezi Mungu, ya abid, taja Mwenyezi Mungu, fanya adhkari, fanya sala, swali, soma Qur'ani. Umeshindwa, sasa saidia watu, tafuta njia hizi za kuwa wachota thawabu. Wewe uko busy, huwezi kufanya zote hizi, lakini huwezi kusema ndugu yangu uko busy hati ulimi wako huwezi kumtaja Mwenyezi Mungu, ni wewe tu. Lakini ikiwa pia umeshindwa, basi tafuta hizi njia za kheri nyingine za kujaza wakati wako. Sasa anasema alhalatu rabia, umekuwa na wakati wako hizo tatu hukuweza. Sasa hali ya nne ufanye nini? Alla taqwa ala dhalika, umeshindwa zote hizo hukuziweza. Washtaghalta bihajatika iktisaban ala nafsika wa ala iyalik. Sasa wewe ukawaenda mbio kutafutia watoto wako ama nafsi yako riziki. Sasa hii ni ya nne. Sasa wewe umeamka zile ukuweza, sasa waenda mbio kutafuta kazi nini, kutafuta kujitafutia riziki. Waqad salima almuslimuna minka, lakini watu wamesalimika na shari zako wewe. Kaida ni ikiwa wewe huwezi kusaidia mtu basi usimsumbue. Ikiwa wewe huwezi, mtu amekuja akakuomba, usije wewe hivi na hivi ukamtukana ukafanya nini. Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Neno nzuri tu ndugu yangu, inshallah mara nyingine Mungu atufungulie sote, Mungu akufungulie bila kwenda wewe mambo gani haya, wewe kazi yako ni kuomba tu, kazi yako ni hivi tu na nini. Ama mtu wewe uende umtukane, ukiwa wewe huwezi kusaidia basi usisumbue. Sasa akasema ikiwa wewe endelea na mbio zako kwenye kazi zako, basi hakikisha Waislamu wasalimike na shari yako. Usiende kumsengenya huyu ukampelekea yule fitna, ukateta na yule, ukampiga yule. Wewe pia watu wakati wako sasa utumia kwa njia mbaya. Wa aminu min lisanika wa yadika, kwenye mkono wako na ulimi wako, kumpiga dhulma kwa mkono wako ama kwa ulimi wako kumsengenya, kumtukana, kumuudhi, kumzungumzia urongo na mengine. Watu wasalimike na wewe. Ikiwa watu wewe huwezi kujinufaisha Na watu pia huwezi kuwanufaisha, lakini basi shari zako wasipate, wasalimike na wewe. Wasalima laka dinuka, dini yako ipate amani. Idh lam tartakib ma'siyatan, dini yako itaingia salama ikiwa wewe huendi ule wakati wako ukafanya zinaa, waenda kukaa vibarazani, waenda kukaa kwenye mira, waenda kufanya haya na yale mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Sasa anasema fatanala bidhalika darajati ashabil yamin. Sasa wewe umekuwa huwezi kufanya yale yaliyotangulia tuliyotaja, waweze kujitafutia riziki zako, humudhi mtu, waendelee na mambo yako. Basi anasema fadhalika darajati fabidhalika fatanala bidhalika darajati ashabil yamin. Watu wema, wewe usumbui mtu, wajitafutia riziki zako, endelea mambo yako, hata usitaje Mwenyezi Mungu. Pepo ina daraja na moto pia ina daraja. Kule peponi kama mtu yamtaja Mwenyezi Mungu mara 1000 na yule hamtaji hawawi sawa. Mtu yasoma Qur'ani peji moja na yule amaliza Qur'ani kila siku hawawi sawa. Peponi itakuwa kuna daraja. Wewe ikiwa huwezi kujisaidia ile pepo yako utapata pepo, lakini na wewe usiwe wangojea zile high level, daraja zile kubwa kubwa. Sema in lam takun min ahli taraqi ila maqamati, ikiwa wewe makamu makubwa huwezi kupanda ukawa maqamati sabiqin. Wa hadhihi aqallu darajati fi maqamati din, hii ni uchache kabisa. Wewe ikiwa wewe hata huwezi kufanya haya na yale, kusaidia watu, ufanye watu ustirike na ulimi wako na mkono wako. Asema baadaha fahiya min marati'i shayatin. Baada ya hapo sasa ukiwa yafanya ni kwamba ni starehe za shetani. Wadhalika ni zipi? Bi an tashtagila wal'iyadhu billah bima yahdimu dinaka. Sasa wakati wako unayo watafuta, wayatumia, wautumia wakati wako kwa njia mbaya, kuharibu dini yako, au tudhi abdan min ibadillah, ama wamudhi mja wa Mwenyezi Mungu, awe ni walii, awe ni shekhe, awe ni huyu, awe ni yule. Anasema fahadhihi rutbatul halikin, hii basi ni daraja ya walioangamia. Wewe wafanya kazi zako, lakini wamtukana huyu, wampiga huyu, wafanya machafu haya, wafanya machafu yale. Asema fa iyyaka an takuna fi hadhihi tabaqa, na kutahadharisha sana usiwe kwenye hii grupu ya nne, ambaye mtu yatumia wakati wake ovyo ovyo, yuaenda kuletea watu shida na mahasira na matusi na kuwasumbua na kuwapiga na kupoteza wakati wake vibaya. Sheikh anasema tahadhari sana, usiwe kwenye gurupu kama hii ya nne. Tulisema inshallah kumaliza gurupu ya kwanza ni mzuri zaidi mtu kuwa na ilmu, kuitumia ile ilmu na kulingania watu. Gurupu ya pili, hali ya pili ni kwamba uwe ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, usumbui watu, ufanyi na uendelee kumtaja Mwenyezi Mungu, sala zako on time na kila kitu. Gurupu ya tatu ni kwamba hukuweza ya kwanza, hukuweza ya pili, ya tatu saidia watu, saidia Waislamu, saidia huyu, tembelee huyu, fuata jeneza, fuata mambo ya kheri, umeitwa mahali pa kheri, nenda, kaa mbali na shari, pia utafaulu. Lakini usiwe grupu ya nne, asema wakati wako ukautumia namna vibaya, wamtukana huyu, wamtesa huyu, wamsumbua huyu, wafanya haya na yale, itakuwa wakati wako umepoteza, utakuwa wajuta hapa duniani na akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la taj'alna mimman khalafa amraka 'asak. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم وفق لنا لما تحبه وترضاه، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والمحن والزلازل ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز الغفار أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه.